Namjua rafiki mwema, na yeye ajaa neema. Ombi alisikia na kunitegemeza, ndiye Yesu na si mwingine. Namjua rafiki mwema, na yeye ajaa neema. Ombi alisikia na kunitegemeza, ndiye Yesu na si mwingine.
Hapo mtoni pale.
Nifikapo mtoni pale paitwapo kufa na tendo, sitafadhaika la Yesu yupo daima, ni rafiki yangu wa kweli.
Hapo mtoni pale.
Nifikapo mtoni pale paitwapo kufa na tendo, sitafadhaika la Yesu yupo daima, ni rafiki yangu wa kweli. Namjua rafiki mwema, na yeye ajaa neema. Ombi alisikia na kunitegemeza, ndiye Yesu na si mwingine. Namjua rafiki mwema, na yeye ajaa neema. Ombi alisikia na kunitegemeza, ndiye Yesu na si mwingine.
Kwani nzuri ya huko juu.
Kwani nzuri ya huko juu, nifikapo kwa neema kuu, nitamsifu Yesu, ndiye mwana wa Mungu, kwa ajili ya pendo lake.
Ya huko juu.
Kwani nzuri ya huko juu, nifikapo kwa neema kuu, nitamsifu Yesu, ndiye mwana wa Mungu, kwa ajili ya pendo lake.
Sifu Yesu. Jua.
Namjua rafiki mwema, na yeye ajaa neema. Ombi alisikia na kunitegemeza, ndiye Yesu na si mwingine. Namjua rafiki mwema, na yeye ajaa neema. Ombi alisikia na kunitegemeza, ndiye Yesu na si mwingine. Namjua rafiki mwema, na yeye ajaa neema. Ombi alisikia na kunitegemeza, ndiye Yesu na si mwingine. Namjua rafiki mwema, na yeye ajaa neema. Ombi alisikia na kunitegemeza, ndiye Yesu na si mwingine.
Haleluya.
And today is my joy to be here.
Na leo nimefurahi kwamba nimefika hapa.
I come with greetings for my family,
Nimekuja na salamu kutoka kwa familia yangu,
my wife Rachel and the 4 children,
mke wangu Recho na watoto wangu wanne,
and the greetings of other pastors from Rwanda.
na salamu pia kutoka kwa wachungaji wa kule Rwanda.
And I have a local church.
Na mimi na kanisa la mahali,
Pastor Jean-Paul, who is going to stay here for preaching, is my assistant pastor in that local church.
Mchungaji Shambo ambaye huyo atabaki yeye, si tukitoka atakuwa anahubiri leo, ndo mchungaji wangu katika kanisa la Shambo.
They know we are here and they greet you.
Wanafahamu watu wa Rwanda kwamba tuko hapa na wanawasalimia.
Before we go, I have 2 verses to share with you.
Kabla hatujaondoka na mistari miwili ya kuwashirikisha
That's in the book of Revelation of
ambayo ipo kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza
chapter 1. It's verse 16 and 17.
mstari wa 16 na wa 17.
This is when Jesus revealed himself to John
Hapa ni wakati ambapo Yesu alikuwa amejifunua kwa Yohana, amemtokea kule Patmo.
at the Patmos. Here John say in his right hand he held the 7 stars,
Kwa hiyo hapa Yohana anasema akiwa pale aliona nyota saba,
and out of his mouth came a sharp two-edged sword,
na kutoka katika kinywa chake kukatoka upanga mkali,
and his face was like the sun shining in its strength.
na uso wake ulikuwa unang'aa.
The verse I want is 17.
Mstari naotaka ni wa 17.
And here he say, when I saw him.
Inasema kwamba nami nilipomuona.
Remember, we are in the 40 days when Jesus appeared to disciples after his resurrection.
Mtakumbuka kama tumesherehekea Pasaka, maana yake sasa tuko katika zile siku 40 kabla Yesu hajapaa.
And this time we are talking about the special things that happen to you when Jesus reveals himself to you.
Kwa hiyo nyakati hizi tunaongelea mambo yale ya msingi yanayotokea baada ya Yesu kukutokea.
And this time, John was in the bad situation at Patmos.
Na hapa tunaona Yohana wakati anaandika hiki kitabu alikuwa katika mazingira magumu ya hatari kule Patmo.
I don't know the situation we are facing today,
Mimi sijui unapitia mazingira gani leo,
but I'd like to tell you that when Jesus comes,
lakini nataka kukuhakikishia kwamba Yesu atakapokuja
something special happens.
kuna jambo maalum la kipekee litatokea.
And here John said, when I saw him,
Hapa Yohana anasema nilipomuona
I fell at his feet like a dead man.
nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
And he placed his right hand on me,
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu
saying, do not be afraid.
akasema, usiogope,
I am the first and the last,
mimi ni wa kwanza na wa mwisho
and the living one.
na aliye hai,
I was dead,
nami nalikuwa nimekufa,
and behold, I am living forever.
na tazama ni hai hata milele.
John, this one, heard a bad story, a lie that was preached after the resurrection of Jesus, that Jesus was not resurrected.
Yohana yuko anashuhudia katika mazingira ambayo unajua Yesu alipofufuka kulikuwa na ushahidi mwingi wa kwamba hajafufuka.
Remember the lie that started by soldiers and the priests after the resurrection of Jesus Christ, that disciples stole Jesus.
Kumbuka ule uongo uliofadhiliwa kwa fedha nyingi kutoka katika Kayafa kwamba Yesu alipofufuka kwamba waligawiwa fedha wale walinzi kwamba watangaze kwamba Yesu ameibiwa na wanafunzi wake.
Here was Jesus to ensure that he is living forever.
Kwa hiyo hapa Yesu mwenyewe anamhakikishia Yohana kwamba nipo, ninaishi hata milele.
And he ensured that he has the power.
Na alimhakikishia kwamba anayo mamlaka.
He is the only one who holds the key.
Yeye mwenyewe peke yake mwenye funguo.
He is the one who opens and no one closes.
Yeye anayefungua na yeye ndiye anayefunga.
He is the one who holds the future.
Ndiye ambaye anayo hatima.
When he says something,
Akisema jambo,
when he says something,
anaponena jambo,
even though you don't see how and when it will happen,
hata kama wewe unakuwa uoni namna gani itafanyika,
believe it will happen.
amini itatokea,
Because he's the one who has the key.
kwa sababu yeye ndiye mwenye funguo.
And here he is encouraging John and saying, Don't be afraid.
Na hapa anamtia moyo Yohana, anamwambia usiogope.
I am praying for you to see Jesus again.
Ninawaombea kwamba mumuone Yesu tena.
I am praying for you that Jesus touch your eyes to see him again.
Nawaombea kwamba Yesu aguse macho yenu mumuone tena.
I'm praying for you that you hear the hand of Jesus touching your shoulders again,
Ninaomba hapa kwamba mikono ya Yesu ikuguse mabega yako tena,
because he has a plan with you.
kwa sababu anao mpango kwa ajili yako.
I don't know where you are lying,
Sijui unapolala,
but Jesus has a plan with you.
Yesu anao mpango kwa ajili yako.
He wants to tell you, stand up and go, because the plan I have with you, it's alive.
Anasema kwamba anataka uinuke kwa sababu mpango alionao ni wa uzima.
May God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
We'd love to stay with you,
Tungependa kubaki na ninyi,
but you have a plan to go back in Rwanda.
lakini hapa tuna mpango wa kurudi Rwanda.
We spent almost a week in Morogoro,
Tulikuwa hapa karibia wiki nzima kule Morogoro.
so we have a ticket to go back in Rwanda.
Hapa tuna tiketi tunarudi Rwanda.
So myself and my brother John, we are going back to the hotel for the COVID test.
Mimi na Jonathan tutatoka sasa hivi kwa ajili ya COVID test results.
And the Pastor Jean-Paul is staying with you.
Na Pastor Jean Paul atabaki na ninyi.
He's the one who is sharing the word of God with you.
Yeye ndio atabaki akiwahubiri neno la Mungu.
But though we are going, our heart is with you.
Ila kwa kweli hata kama tunaondoka, mioyo yetu iko na ninyi.
We'll be praying for you.
Tutaendelea kuwaombea
And we will come back.
na tutarudi.
And the doors are open for you to come in Rwanda.
Na Rwanda milango imefunguliwa jamani, anataka kwenda, milango iko wazi.
May God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Thank you.
Asante.
Haleluya. Naomba tusimame, na tukiwa tunasimama naomba tupige makofi ya nguvu sana kwa Mungu wetu. Wewe Yesu mfalme wa wafalme, nani kama wewe? Unastahili sifa, heshima na uweza. Wewe Mungu uliye mkuu. Haleluya. Mungu wetu ni mkuu na anastahili kusifiwa. Yeye ameumba dunia pasipo nguzo. Yeye amefanya vyote vinavyoonekana kwa uweza wake. Ni nani aliye kama Yesu? Hakuna. Amen. Oh. Waajabu Yesu, waajabu Yesu, oh, twainua mikono yetu twasema waajabu Yesu, waajabu Yesu, waajabu Yesu, twainua mikono yetu twasema waajabu Yesu. Tuimbe kwa pamoja, waajabu, hakuna kama wewe Mungu we. Waajabu, tunasema wewe waajabu, hakuna kama wewe, waajabu Yesu. Twainua mikono yetu twasema waajabu, tunasema kwa sauti zetu Bwana, matendo yako yanatisha, hakuna kama wewe. Yesu twasema wewe waajabu, tunasema wewe waajabu, hakuna kama Kabila la Yuda tunakusifu.
Ni mzuri Yesu. Twainua mikono yetu twasema ni mzuri Yesu.
Yesu tunasema Mzuri Yesu. Wewe unayeponya wagonjwa ni mzuri. Oh, twainua mikono yetu tunasema wewe ni mzuri Yesu. Waajabu Baba, waajabu Yesu, unayevifanya vinavyoonekana na visivyoonekana. Wewe waajabu Yesu, waajabu Yesu, uliyetembea juu ya maji. Oh, twainua mikono yetu twasema waajabu, wewe Yesu waajabu. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Yetu twasema wewe waajabu, waajabu, waajabu. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Twainua mikono yetu twasema
Mikono Baba, you are awesome.
You are awesome, oh God.
There is no God like you.
You are awesome, oh God.
Our hands
In adoration.
You are awesome. You are awesome. You are awesome. You are awesome. King of Kings, you are awesome.
As we lift our in adoration.
Our hands.
You are awesome, oh God.
Twainua mikono yetu twasema waajabu wewe Bwana. Twainua mikono yetu tunasema waajabu. Oh, twainua mikono yetu tunasema wewe waajabu Yesu. Twainua mikono yetu
Twainua
wewe waajabu.
twasema
Twainua mikono, twainua mikono, hakuna kama wewe Bwana.
Twasema
Ajabu. Twainua
yetu twasema
yetu tunasema
ajabu Yesu. Twainua mikono
yetu twasema
ajabu Yesu.
Haleluya, mfalme wa wafalme, wewe ni wa ajabu, nani kama wewe? Takatifu Mungu wa Israeli. Oh.
Wewe ni wa kushangaza, Mungu mkuu. Wewe ni wa kushangaza, oh Baba, wastahili sifa zetu, Peke yako unastahili Yesu. Wewe ni wa kushangaza Bwana.
Wewe ni wa kushangaza, oh Baba,
Wastahili
wastahili sifa zetu, kwako tunazitoa.
kwako twazitoe.
Wewe ni wa kushangaza, Mungu.
Mwambie wewe wa kushangaza, wewe wa kushangaza Yesu, hakuna wa kukufananisha mfano mfalme.
Wewe ni wa kushangaza, Mungu mkuu. Wewe ni wa kushangaza, oh Baba,
Wastahili sifa zetu, sifa zetu.
wastahili sifa zetu, kwako tunazitoa. Wewe ni wa kushangaza, Mungu mkuu.
Kweli Bwana, kweli Bwana, kweli Bwana, kweli Bwana, matendo yako yanashangaza, jina lako linashangaza, kazi zako zinashangaza.
Haleluya, wewe washangaza Bwana, wewe washangaza Baba.
Wewe ni wa ajabu, wewe ni wa ajabu, wewe ni wa ajabu. Wastahili sifa zetu, wastahili sifa zote, wastahili sifa zote. Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana. Sifa ni zako Mwokozi, utukufu ni wako Bwana. Hallelujah. Oh glory. Ferarabo. Lenda yaka. Riboria. Sendorobo. Hallelujah. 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 Sante Bwana. Sante Mwokozi. Oh, for your glory. Oh, for your glory. Wewe ni wa ajabu Bwana. Wewe ni wa ajabu Bwana. Wastahili sifa zote. Wastahili sifa zote. Wastahili sifa zote. Wastahili sifa zote. Rabababa yaka ya rabo. Sendererebo rara yakadia. Sandererebo narakara rabaya. Oh, riamaya sandorobo. Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah. For your glory, Lord. Hallelujah. Receive all the glory, Lord. Hallelujah. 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 Wastahili, wastahili sifa zetu.
Wastahili sifa zetu, kwako tunazitoa.
Oh, wewe ni wa kushangaza Mungu.
Wewe ni wa kushangaza, Mungu.
Wastahili
Wastahili sifa zetu, kwako tunazitoa.
Bwana, wewe ni wa kushangaza.
Wewe ni wa kushangaza, Mungu.
Mpe Bwana sifa za makofi, shangwe na vigelegele. Glory to God. Mpe Bwana makofi mengi. Mpe Bwana makofi mengi. Glory to God.
Haleluya. Tukiwa katika uwepo wa Bwana namna hiyo, tukali tumesimama, niwaombe praise team wachukue nafasi zao kwa heshima na taadhima. Sasa tunakwenda kusikia neno kutoka kwa mtumishi wa Mungu kutoka Kigali, Rwanda, Pastor Shambo yuko hapa na neno la Bwana. Tumpigie Bwana makofi tunapomkaribisha Pastor Shambo atuletee neno la Bwana.
Ninafurahi sana kufika huku Tanzania. Ninatoka Kigali, ni mimi ninaongoza kanisa la Kiingereza nikimsaidia askofu ambaye alihubiri neno la Mungu kwa ibada ya kwanza, na mimi nafurahia kuwa huku leo. Nafikiri mnanisikia. Sijui kwamba mimi naweza kuhubiri kwa Kiswahili, ndiyo sababu yeye anakuja kunisaidia.
I'm not confident to preach in Swahili, so he's here to help me.
Thank you so much.
Asante sana.
I am so happy to be in this country.
Na furaha sana kuwepo katika nchi hii.
And I have many friends from Tanzania.
Na marafiki wengi hapa Tanzania.
Many, many friends.
Marafiki wengi wengi.
And sometimes I also say it's very hard to differentiate between Mtanzania na Mnyarwanda.
Na wakati mwingine nasema ukweli, ni vigumu sana kuwatofautisha hapa Tanzania na Wanyarwanda hata hapa katikati yetu.
Isipokuwa sisi tunazungumza Kinyarwanda, mkazungumza Kiswahili.
Sisi tunaongea Kinyarwanda, tunaongea na Kiswahili pia.
And we are so happy, and I'm very happy to be here.
Na mimi tuna furaha na mimi nafurahi sana kuwepo hapa.
Bishop Batenzi, he has been coming to Rwanda,
Askofu Batenzi amekuwa akija Rwanda
and I have been his translator many times.
na nimekuwa mkalimani wake mara nyingi.
Tumetembea naye, we have been visiting many churches in so many, many, many places,
Tumekuwa mahali mengi, mahali pengi pengi kuhubiri pamoja naye.
and he has been a blessing to me
Na amekuwa baraka kwangu na kwa mke wangu,
and to my wife. And we welcomed him in our church,
na tulimkaribisha kanisani kwetu,
even in my home.
hata pale nyumbani kabisa kwangu.
So you see that I am very excited to be here today.
Unaona namna gani naweza kuwa na furaha kuwepo hapa leo.
We were planning to go back yesterday,
Kwa hiyo tulipanga labda mwanzoni kwamba tungeondoka jana,
but we said let's stay one night so that we can be able to visit this church.
tukasema no, tubaki usiku mmoja ili kwamba tuweze kulitembelea hili kanisa.
Praise God.
Haleluya.
You see, my friends went because they need to be ready as we have to catch the plane by 1:30.
Kama tulivyowaambia kwamba wenzangu wametangulia kwa sababu by saa 7 tunataka tuchukue ndege.
I want to share with you this simple topic.
Nataka niwashirikishe ujumbe mwepesi.
And the topic about life after salvation.
Nataka kuongea juu ya maisha baada ya wokovu.
There is life God is calling us to live after salvation.
Kuna maisha Mungu ametuita tuyaishi baada ya kuokoka.
And huo ni mwito Mungu ananiita mimi.
And that's the calling God has called me.
So you will help me to even exercise my Swahili here.
Kwa hiyo utanisaidia hata kufanya mazoezi ya Kiswahili changu hapa.
Kwa sababu sipati wakati wa kuhubiri katika Kiswahili.
Because I don't get time to preach in Swahili.
Na nimejifunza Kiswahili kwenye shuleni.
I have learned Swahili in a school.
Sikuishi kwenye nchi ya Kiswahili.
I didn't live in a Swahili.
Just katika shule.
Yeah, I learned it school.
Sasa maisha ya Mkristo baada ya kuokolewa.
So I want to preach about life after salvation.
Mungu anakuita kuishi maisha tofauti na maisha ambayo ulikuwa unaishi kabla ya kuokolewa.
God is calling you to live a life of which is different from the life before salvation.
Anisaidie kunisomea neno la Mungu kwenye Warumi sura ya kwanza kwenye mstari wa 7.
I would like to you help me to read Romans chapter 7,
7, hapana, chapter 1.
sura ya kwanza.
Na asome kwenye mstari wa kwanza na wa tatu.
Tusome mstari wa
Aha. Romans chapter 1
Warumi 1
and verse 1 to 3.
mstari wa kwanza hadi wa 3. Warumi 1.
We are going to camp a little bit there.
Tutakaa hapo muda mwingi.
Unisomeye.
Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa ahubiri injili ya Mungu.
Baki hapo hapo. Unaona Paulo anajitambulisha yeye.
As you can see, Paul introduced himself.
And alijitambulisha kama mtumwa.
Introduced himself as a servant.
Na mtumwa wa nani?
A servant of whom?
Na mtumwa wa nani?
Servant of whom?
Mtumwa wa Mungu au mtumwa wa Yesu?
A servant of God or servant of Christ.
Kwa sababu Yesu ni Mungu.
Because Christ is God.
Alikuwa na maisha kabla ya kuokolewa, lakini baada ya kuokolewa akasema mimi ni mtumwa wa Mungu.
He had life before salvation, but after salvation, he said, I'm a servant of God.
Nataka tuzungumze neno mtumwa.
I want to speak about servant.
Mtumwa hana uhuru wa kufanya lolote analolitaka. Alishakuwa mtumwa, anafungwa na Mungu.
He is a slave. He is with God.
Maisha yake amefungiwa katika Mungu.
All his life is in God.
Hawezi kufanya lolote analolifanya, analolitaka.
He can't do what he just wants.
Huyu ni Paulo, akasema mtumwa wa Mungu.
This Paul, he said, a servant of God.
Mungu asifiwe. Mungu asifiwe sana. Paulo mtumwa wa Mungu.
So Paul, a servant of God.
Maisha ya Ukristo baada ya kuokolewa
The life in Christ, we become slaves of God.
ni kuwa watumwa wa Mungu. Na tukisoma Warumi sura ya 6,
If you will read chapter 6,
tukasoma mstari wa 10, 17, tukienda 18, Baba Biblia inasema mlikuwa watumwa.
verse 17 and 18, Bible says,
Tusome kidogo ukiwa ulifika 6 sura
let's read. Chapter 6, 17, 18.
6 to 18.
Lakini Mungu na ashukuriwe kwa maana mlikuwa
Anza na sura ya 10 na verse 15.
tuanze 15. Ni nini basi? Tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema? Hasha. Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. 17. Lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlirithi kwa mioyo yenu ili namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake. 18. Na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki.
Wa haki. Tulikuwa watumwa wa dhambi,
We were slaves of sin,
lakini leo mambo amebadilika.
but today things have changed.
Tuko watumwa wa haki.
We are slaves of righteousness.
Mungu asifiwe. Wakristo wanaitwa kuwa na watumwa wa haki.
Christians are called to become slaves of right.
It's very sad to see a Christian living a life to be a slave, still a slave of sin.
Inahuzunisha kumwona Mkristo anaishi maisha ya dhambi.
Tulishabadilisha maisha.
We have changed.
Tulishabadilisha master wetu.
We have changed the master.
Our master is the haki.
Bwana wetu ni haki.
And the haki ni Yesu Kristo.
And the right is Jesus Christ.
Haki ni Yesu Kristo.
Right is Jesus Christ.
Ni Yesu Kristo mwenyewe. Mungu asifiwe.
Hallelujah.
Mungu asifiwe.
Hallelujah.
Hilo ndilo tunalotaka kujua.
That's what we want to know.
Kitu cha pili,
The second thing,
alisema I have been set apart.
anasema Mtume Paulo kwamba nilitengwa.
Nilitengwa.
I was set apart.
Nilipewa, niliwekewa kando.
Niliwekwa kando. Niliwekwa kando.
Mimi ni Kiswahili.
I was set apart.
Niliweka kando.
Yeah, I was set apart.
Lakini kwa ajili ya nini?
Niliwekwa kando for what?
Mimi nilikuwa katika watu wengine.
I was with other people.
I was with others.
Yeah.
I was a sinner like others. I was like nilikuwa kijana lakini kama vijana wengine.
Nilikuwa mwenye I was just like other people.
Nilikuwa mwanaume kama mwanaume wengine.
That's right.
Nilikuwa mwanamke kama wanawake wengine. Lakini nilipokea Yesu Kristo, aliniweka kando.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Ukiona kijana wa Dar es Salaam huyu ambaye ameweka kando na Yesu ni tofauti na wale wengine. Mwendo wao ni tofauti na mwendo wao vijana wasiookoka. Sasa tunaishi maisha ambayo ni maisha yaliyowekewa kando.
So we are living a life that's set apart.
Praise God.
Hallelujah.
Praise God. Maisha, na Paul alisema mimi siishi maisha yangu.
And Paul said, I don't live my life.
Siishi maisha yangu.
I don't live my life.
Nina Kristo ndiye anaye ishi ndani yangu.
I have Christ, the one who lives in me.
Anaishi maisha ya kutengwa, ya kuweka kando.
I live a set apart life.
Praise God.
Hallelujah.
Sijui maisha unaishi.
I don't know the kind of life you live.
Maisha yapi huku Tanzania?
Here in Tanzania,
Hapa huku Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Najua miji ina mambo ya miji kama hapo Kigali.
In the city, there are the city issues.
Lakini Paul alisema mimi nimeweka kando.
But Paul said, I was set apart.
Nimetengewa kuwa mahali hapa hapa.
I was set for the calling here.
Maisha ya Ukristo ni maisha ambayo tunaishi maisha ambayo we live a life that has been set apart.
So Christian life, maisha ya Ukristo tunaishi maisha ya kuwa tumetengwa kutoka katika maisha ya kawaida.
Na kitu cha tatu
Now, third thing,
tunakisoma nafikiri kwenye mstari wa 7 wa Rumi, sura ya kwanza mstari wa 7.
tunakipata kwenye mstari wa 7 wa Romans chapter 1.
Or I think verse 8.
Mstari wa 8 nadhani. Kwanza namshukuru
Kwa nini? Continue.
Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote, kwa kuwa imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima.
Imani ya wanani? Ya Warumi ilishaenea mahali popote.
Warumi. So the faith of Romans was spread all over.
Naweza kusema tunaishi baada ya kuokolewa tunaishi maisha ya amani kwenye amani nayo uhai.
So I can say after salvation we live a life of faith. A faith of living.
Amani inayo endelea, imani, it means the faith that speaks.
Tunaishi na imani inayoishi.
It speaks life.
Maisha yanayozungumza.
It is the faith that has life.
Yaani ni imani yenye maisha.
Kuna watu ambao wana imani ambayo imekufa.
There are people who have dead faith.
Na ukiwa na imani iliyokufa
And if you have a dead faith,
haiwezi kuhubiriwa.
you can't preach.
Sijui kama hivi in English they say it has been reported everywhere.
Kwenye Kiingereza imesema
It has been inanenwa.
imesemwa, imenenwa, ni taarifa iliyoenea.
Inanenwa kabisa. Nilikuwa na miss hiyo neno. Inanenwa na kila jirani.
Yeah, it's reported everywhere.
Inanenwa na kila mtu.
It's reported to everyone.
Imani hii ya huyu kijana, imani ya huyu msichana, imani ya huyu mwanaume katika nyumba yake, kwenye watoto wake, kwenye mke wake, wajirani wake, hao wote wanainena wakasema huyu mtu ana imani yenye uhai.
This faith of this young man, this faith of this young girl, the faith of this man in his house, with his children, with his wife, all neighbors, all the people speak about his faith. They say this man has faith of living.
Oh, ana imani yenye uhai. Mungu asifiwe.
Hallelujah.
Mungu asifiwe.
Hallelujah.
Ana imani yenye uhai ambayo ina uzima.
He has a living faith. We has life.
Imani yako ikoje?
What kind of your faith?
Watu wanainenaje?
What do people say about your faith?
Kanisa inalinenaje?
What does the church say about your faith?
Inainenaje? Wazee wa kanisa wananena imani yako je?
How does church elders speak about your faith?
Jirani wako wanainena imani yako je?
How does your neighbors speak about your faith?
Paulo akawaandikia Warumi
Paul writing to Romans,
Imenenwa nikaisikia mimi.
That your faith has been spread, I have heard.
Hivi napata barua niwaandikie.
So I have written you the letter.
Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Imani baada ya kuokolewa, Mungu anataka tuwe na imani inayo uhai.
Faith after salvation. God wants so that we may have a living faith.
Paul ameandikia Timothy
Paul writing to Timothy,
chapter 1 verse 5, 2 Timothy.
sura ya 2 Timothy sura ya kwanza mstari wa 5.
Anaweza kutusomea kwenye Kiswahili.
Tunaweza kuisoma hiyo kwa Kiswahili.
Aha. Timothy sura ya kwanza mstari wa 5.
Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 5.
Tusome jinsi Paulo alivyosema kwenye kijana huyu.
Tuisome tuangalie maneno yanavyosema pale. Mstari wa 5.
Inasemaje? Sura ya kwanza.
Nikikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Lois na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo.
Aha. Unayo, anajua kwamba hiyo imani wewe iko ndani yako.
You have it.
Ninaikumbuka mimi imani yako isiyo na unafiki.
Unafiki.
Unafiki ni nini?
What is unafiki?
Unafiki, watu ambao wataalamu wa lugha, unafiki, imani isiyo na unafiki ni a sincere faith.
Imani sio na unafiki.
A sincere faith.
Imani sio na unafiki.
Kuna mtu ambaye ni imani, unachokisema ndicho kiko ndani yako.
That's right.
Haiko hypocrisy. Hypocrite guy, eh?
Haipo kisiasa.
Ya kisiasa. Kuna watu ambao wana imani ya kisiasa.
Kuna watu mna imani za kisiasa.
Wanabadilika badilika kama kameleo,
Mnabadilika kama nani? Kinyonga.
Kinyonga.
Chameleon. Hey.
Hii imani ni imani nzuri.
Yeah.
Tunatarajiwa kuwa na imani hii.
Yeah.
Sina na wakati wa kuendelea kuona watu ambao wanakuwa kwenye imani hii.
I don't have much time to see the people of this kind.
Lakini Mungu awasaidie.
But may God help you so you become the slaves of God.
Muwe watumwa wa Mungu. Msiwe watumwa wa dhambi.
You should not be a slaves of sin.
Kitu cha pili, muishi maisha ambayo ametengewa,
And the second, you live a set apart life.
ambayo ameweka kando kwa Kristo
That you are set apart for Christ and for the gospel.
na kwa Injili. Maisha yetu anahubiri kuliko tunavyosema.
Our life speaks more than the way we speak.
Mimi maisha yangu anahubiri kuliko ulimi wangu.
My life speaks a lot than my mouth.
Mungu anataka imani isiyo ya ulimi,
God wants the faith of no, of he doesn't need the faith of the tongue.
isiyo ya ulimi. Anataka imani ya moyo, ile ambayo ina maisha.
He wants the faith of the heart, of which it's living.
Tunataka kuomba.
We want to pray.
Hatuhubiri, tuko na kanisa la Kiingereza kule. Unajua kwamba unaweza kusimama.
We have the English church there, but we don't preach in Swahili. Kwa hiyo nimekimiss kidogo.
Only 30 minutes is enough.
Yeah. Tusimame.
Tunataka kuomba.
We want to pray
Habari ya maisha yako.
about your life.
Unaishije maisha ya Ukristo?
How do you live your Christian life?
Unai msichana, habari zako
What does people say about your faith?
kwenye ufoje?
With the place where you are living, you are studying, or you are working, what does people say about your faith?
Tunataka kuomba Mungu atusaidie.
We want to pray that may God help us.
Mungu asaidie kanisa hili.
That God may help us.
Imani yenu inenwe kwenye vijiji huku huko.
That your faith may be spread all over. Let people say.
Na watu wengi watakuja kwenye kanisa hili.
Let many people come to this church.
Na vijana, imani yenu inenwe kwa vijana wengine.
Young people, let your faith be spoken there so that people may come here.
Na watu watakuja kwenye kanisa hili. Na injili itahubiriwa katika mji huyu wa Dar es Salaam.
And let the gospel may be preached in this.
Lakini vizuri, sio watu tu, lakini na wewe.
Yes, Lord.
Tunaomba tusaidie.
Yes, Lord. We pray, Lord.
Tunaomba tusaidie. Help my heart, help the heart of these people, Jesus Christ.
Yes.
I pray you bless this church that they will live a life of people who have been saved.
Yes.
We thank you, Jesus.
We praise your holy name.
Tunakushukuru Bwana, tunakutukuza.
You are our awesome God.
Wewe ni wa ajabu.
You are a wonderful God.
Wewe ni wa ajabu Bwana.
We thank you, Jesus. We thank you, Jesus.
Tunakubariki Bwana.
We thank you, Jesus.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Thank you, Jesus Christ.
Asante Yesu Kristo.
Unataka tuwe na maisha ambayo ni tofauti na wengine.
Yes Lord.
Unataka tuwe na maisha ya Ukristo, na maisha ambayo Mungu anainua neno lako na watu watajua na watakuja kwenye imani hii ya kwetu.
Yes Lord. Yes. Yes Lord.
Tunakushukuru Mungu, katika jina lako tunaomba. Amen.